Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hii ni Bukoba, hapa ni Kagera, ambapo dunia nzima inasubiria tukio kubwa kabisa la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bukoba ipo katika shamra shamra kubwa sana, na shida ni kuelezea namna gani uweze kujua furaha hii ya Noeli ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu ndiye mfalme. Waimbaji wanaimba hapa, hawa si wengine, ni wale wale waimbaji wa Bukoba Cathedral Choir, wanajiita BCC. Niko pamoja nao kukuletea furaha kuu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunatarajia tarehe 25 atazaliwa mwana wa Mungu na atazaliwa katika mioyo yetu. Je, umeshawafukuza wageni au bado wageni wako katika mioyo? Basi nakwambia hivi sasa ni wakati wako wewe na mimi tujiandae vema kabisa kumpokea mwana wa Mungu aweze kuzaliwa kwa dhati kabisa katika mioyo yetu ili tupate ule wokovu kamili.
Na yule mtoto, mtoto mchanga amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka wakamkuta kule nasikia malaika wa mbinguni
Haya jamani, wapigieni makofi jamani, shangilieni. Mtazamaji wa TBC1, ni furaha kabisa ambapo dunia nzima inatafakari tukio la ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo karibu atazaliwa. Huyu ndiye mfalme tunayemsubiri duniani, aweze kuzaliwa katika moyo wangu na katika moyo wako wewe. Je, umempa nafasi au mimi nimempa nafasi? Tafakari hilo neno, kwa sababu tunatakiwa tuwafukuze wageni ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuzaliwa katika mioyo yetu. Huo ni ujumbe na kuachia. Hivi sasa basi namkaribisha Baba Askofu, ni askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Methodius Kilaini, aweze kusema neno lolote kuhusiana na Christmas Carol, na yeye ni mpenzi kweli wa nyimbo za Christmas Carol. Namuona anakuja pale. Karibu baba. Heri ya Christmas.
Asante sana. Heri na wewe.
Najua tarehe 25 bado hajafika, lakini sisi tuko moto kabisa kumpokea mfalme wetu.
Nashukuru sana kwa sababu hizi Christmas carols zilikuwa zinaimbwa toka zamani sana. Ni za kitamaduni cha kikanisa. Ni za kitamaduni cha kikanisa, na nashukuru tena watu wanaendelea kutunga nyimbo nyingine za namna hii ambazo watu wanaimba katika siku za Christmas.
TBC1 sisi tuko mbele katika kuleta habari za Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuzaliwa kwa watu wengi zaidi, kutangaza hizi habari mapema kabla ya tarehe 25. Pengine nini maoni yako?
Mimi naona ni maoni mazuri kwa sababu watu wanapaswa kujitayarisha. Yaani kujitayarishia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati tumekuwa muda huu wote tunangojea, tunaimba nyimbo za kungojea, za kungojea. Sasa ndio tunasema siku zinafika. Unajua kule Ujerumani toka karne ya 13 mwaka 2000 na 1200 na walikuwa tayari wanaimba nyimbo hizi. Na kwa namna ya pekee zilikuwa zinaimbwa watoto wadogo. Tena wanakwenda barabarani wamevalia kama vile wamevalia vizuri, wanakwenda wanaimba nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Hizi nyimbo nzuri za Christmas. Ili watu wote wajue kwamba ni Christmas. Napenda kuishukuru kwaya ya BCC.
Ndio.
Kwa kweli naimba vizuri hapa katedrali na naimba vizuri kati wanapokaribishwa sehemu nyingine nyote. Kutoka Uganda, Kenya, wapi wanakaribishwa. Hivyo napenda kuwashukuru na muendelee hivyo hivyo kuimba vizuri. Nakumbuka juzi katika kwaya za Bukoba wameweza kushinda. Na nikawapa ngao ya Kardinali Rugambwa. Hivyo naomba muitunze na muionyeshe hadhi yake ya kwa kuimba vizuri na kueneza neno la Bwana. Hongera sana.
Asante sana Baba Askofu.
Asante sana.
Kristo ija murebo mukama mwangu weitwe na tuge Betlehemu mbwenu ekire kikitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno. Kristo ija murebo mukama mwangu weitwe na tuge Betlehemu mbwenu ekire kikitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno. Tuge kureba kana Maria tukaabudu na makune gangi kuleba kandi oburungi bwako tukashemererwe nitukagonza. Kristo ija mulebo mukama mwangu weitwe na tuge Betlehemu mbwenu ekire kikitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno. Kristo ija mulebo mukama mwangu weitwe na tuge Betlehemu mbwenu ekire kikitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno.
Kitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno Bakristu ija mulebo Mukama mwangu we itwe na tuge Betlehemu mwenu ekile kitakatifu murebe Yesu omugonzi wa muno. Yesu yejomusi ote munaku yazalwa mulwe yankata inakantu ote akabula bulirwa hona olwoni Mungu nyamugira byona. Bakristu ija mulebo Mukama mwangu we itwe na tuge Betlehemu mwenu ekile kikitakatifu murebe Yesu omugonzi kwa muno. Bakristu ija mulebo Mukama mwangu we itwe na tuge Betlehemu mwenu ekile kikitakatifu murebe Yesu omugonzi kwa muno.
Jamani, pigeni makofi. Haya jamani, mtazamaji, shamra shamra za Christmas. Jamani, tunamsubiri Yesu kuzaliwa. Hii ndio tukio kubwa kabisa dunia nzima, na huko juu mbinguni wanashangilia kwa sababu anakuja mfalme, na mfalme wetu ni nani? Nasema siku zote ni Yesu Kristo tu ndio mfalme wa dunia hii, hakuna mwingine. Umesikia wimbo mzuri kabisa, Yesu anasifiwa kwa lugha mbalimbali, mpaka za kikabila. Ninaye hapa Baba Askofu hajaondoka bado. Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba Methodius Kilaini, aya tuelezee walau kwa kifupi zaidi kuhusiana na maana ya wimbo huu, kwa sababu haya wamefaidi, najua wanacheka hapo, wanajua wamefaidi sana, lakini hapana, lazima Watanzania wote na ambao wako mbali kabisa wanajua Kiswahili waweze kufaidi.
Ulivyosema, kwa kweli Kristu anafurahiwa na anashangiliwa katika nyimbo zote, katika tamaduni zote. Na wimbo huu ulitungwa zamani sana na padre mmoja alikuwa anaitwa Samson Kajuga Magundu,
Mswahili huyo?
Mfaransa. Mfaransa akajifunza Kihaya mpaka akatunga wimbo huu mzuri, na unaosema Wakristu nyote kuja haraka, kuja tufurahie amezaliwa mfalme.
Ndio.
Wakristu kuja, twende kule Yerusalemu na tukamwone, kwa sababu amezaliwa mtoto wa Mungu. Twende tukaone, yeye ameacha mbingu na amekuja hapa duniani ili sisi tuweze kufurahia, na akadharau mambo haya ya duniani ili aweze kutupeleka kwa yale mazuri zaidi ya mbinguni. Njoni nyote twende Jerusalemu, twende Bethlehem kwenda kumtazama hiki kitoto kichanga cha Yesu ambayo sio mdogo bali ni Mungu. Hiyo ni wimbo mzuri sana ambao kwa kweli una nani mabeti mengi sana mazuri kabisa. Alikuwa anayatunga katika mindari kabisa ya Kihaya yenyewe. Katika mindari ya Kihaya. Alikuwa anasaidia na makatekista, lakini alikuwa anaitunga vizuri sana.
Ilikuwaje wazungu Mfaransa akajua wakawa wanajua Kihaya namna hii?
Ilifurahisha kwa sababu hapo walikuja mapadre weupe, yani wamisionari wa Afrika.
Ndio.
Na kutoka nyumbani yule aliyewaanzilisha Kardinali Lavigerie aliwaambia, mkienda katika nchi yoyote ile, mkimaliza miezi 6 muwe mmeshajua lugha ile. Na hata mkiwa mnaongea kati yenu, mtu asiongee Kifaransa, lazima ni amri uongee katika lugha ile, hata kama mnavanga vanga, lakini muanze kuongea hata kati yenu, muongee katika lugha ya nchi pile. Hivyo walipokuja hapa, jambo la kwanza wakaanza kujifunza Kihaya, na baada ya miezi 6 wakaanza kuongea Kihaya. Ndio wakaanza kutunga makamusi ya Kihaya, ndipo wakaanza kuandika vitabu vya Kihaya, kitabu Kienshara, maana kitabu cha Sara mpaka leo kipo. Wakaandika ile Biblia hii ya kifupi ya iliyowekwa vizuri pamoja, wakaitia katika Kihaya. Empondera Yesu, maana kumfuata Kristu, wakaitia katika Kihaya, yani mpaka Kihaya kikaanza kuandikwa kama lugha yoyote ile ya kimataifa. Hiyo ni mapadre weupe au wamisionari wa Afrika.
Jamani, tumshangilie Baba Askofu.
Haya basi, mtazamaji wa TBC1, kumbuka tu kipindi kizuri kabisa hiki cha Christmas Carol, siku hii ya leo tukiimba na waimbaji wa BCC wanajiita Bukoba Cathedral Choir, na nilikuwa naongea na Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akikuelezea maana ya wimbo huu wa Kihayo ambao umepita hivi punde. Natumaini kwamba umeweza kuelewa maana yake ni nini na umefaidi. Sio haya pekee yao umefaidi, lakini Watanzania wote na wasio Watanzania umeweza kusikia Baba Askofu ameweza kufafanua vizuri kabisa na ameshaelewa maana yake. Sisi huku tunasherehekea Christmas, sijui nyinyi hapo nao mnaonitazama mnafanyeje huko? Na Baba Askofu amesema kwamba kama hujajiandaa vizuri kiroho wala usisherehekee na sisi. Sisi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumejiandaa. Basi hivi sasa nakaribisha waimbaji wa BCC, shangilia! Haya basi, haya ni Christmas jamani, nakuja.
Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Haleluya, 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 Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Haleluya, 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 Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Wachungaji porini walisikia sauti ya malaika, wakaogopa. Malaika akawaambia, msiogope, waleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Malaika akawaambia, msiogope, waleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Mara kundi kubwa la jeshi la mbinguni wakaunganika na huyo malaika, wakamsifu Mungu wakisema, utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani, amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema, na amani, amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Wachungaji kwa furaha wakaenda Betlehemu kuona kuna nini, mambo ya ajabu haya. Wachungaji kwa furaha wakaenda Betlehemu kuona kuna nini, mambo ya ajabu haya. Walipofika Betlehemu waliona nini? Yosefu na Maria Wakifurahia
Shangilieni jamani! Haya mtazamaji, ni furaha, ni furaha kabisa. Kama ulivyosikia wimbo huo mzuri kabisa ukiimbwa na waimbaji mahiri kabisa wanajiita BCC ama Bukoba Cathedral Choir. Wako hapa, ni watoto wa mjini hawa, sauti zao unasikia tam tam kabisa. Jamani, shangilieni! Anakuja jamani, anakuja mwenye enzi, ameshikilia ufalme mkononi mwake. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo jamani. Dondokeni enyi mbingu na mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunuke ili kumtoa Mwokozi. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Christmas Carol. Nimesafiri zaidi ya kilomita 1400 nikivuka mabonde na milima, bahari na maziwa hadi katika mji wa kale wa Bukoba.
Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga, amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga, amelala, amelala porini. Wachungaji walipomuona mtoto huyo, wakawajulisha wote, wakawajulisha wote habari njema waliokuwa wamesikia juu yake. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga, amelala, amelala porini. Wachungaji wakaenda kwa haraka, wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto, mtoto mchanga, amelala, amelala porini. Wote waliosikia yote hayo walishangaa, walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji, na wachungaji.
TBC1 popote pale ulipo, leo ni siku ya furaha, tunamsubiri Yesu kuzaliwa. Umeona waimbaji si wanavyoimba vizuri kabisa. Hawa ndio wanajiita BCC, Bukoba Cathedral Choir. Tupo Bukoba hapa tunakula matoke, ni tukimsubiri Bwana wetu Yesu Kristo azaliwe. Shangilieni! Furaha, furaha jamani, mfalme anakuja.
Nafurahi sana kwanza kuwa na Bwana Festus Makerubi, waandishi kamili kutoka ndani ya TBC1, kuwa katika mji wa Bukoba, mkoa wa Kagera. Karibu sana na tunakukaribisha kwanza katika Christmas yenyewe.
Asante sana.
Ujisikie kwamba huko Kagera utakula matoke, utapendeza kabisa, mambo yatakuwa mazuri.
Asante sana. Sasa jitambulishe kwa watazamaji, wewe unaitwa nani?
Ya. Mimi kwa majina naitwa Christopher Kazimoto, ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya BCC, Bukoba Cathedral Choir.
Hebu tusimulie hadithi za cathedral hii kwaya mahiri kabisa, ambapo kwa mara ya kwanza ndo tunaipeleka hewani katika kipindi hiki cha Christmas. Ilianza vipi na ni mwaka gani na mambo mengi, simulia kwanza.
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba hii kwaya ilianza mwaka 1966 ikiwa na wanakwaya wakongwe ambao wameshaimbia kwaya hii hata katika Tanzania nzima, katika dunia hii, wanakwaya kutoka ndani ya kwaya BCC wamesambaa ulimwengu mzima. Kwa hiyo wanaoangalia kwaya hii nafikiri na wenyewe wanajivunia kwamba angalau kile kikundi ambacho tulikianzisha mwaka 1966 kinaendelea vizuri na kinazidi kuelimisha ulimwengu kwa njia ya kuimba ili kutukuza mambo ya malimwengu ya Mwenyezi Mungu.
Nimevuka bahari, mabonde na milima hadi ziwa hili Victoria kuwasaka nyie muweze kutoa sifa za Christmas. Pengine unawaahidi nini watazamaji wa TBC1? Muziki gani mtautoa hivi sasa?
Tunayo miziki mingi, lakini kwa kipindi hiki cha Christmas watapata nyimbo nzuri sana za Christmas ambazo zitawavutia, na tuna uhakika kwamba baada ya kupata hizi nyimbo na albamu nyingine ambazo tulizonazo au nyimbo tulizonazo hizo nyingine watazipata kwa ukamilifu kabisa na watafurahi kabisa kwamba ulimwengu kwa kutukuza kwa njia ya kuimba, basi ulimwengu unapendeza.
Nakushukuru sana.
Asante.
Waimbaji, mshangilieni mwenyekiti msaidizi. Haya, haya, haya mtazamaji, Christmas imepamba moto hapa. Hapa ni BK, hapa ni ndizi, hapa ni senene. Msimu wa senene huu hapa, mwezi wa 12, kipindi cha Noeli kabisa, tukiimba na waimbaji mahiri BCC, Bukoba Cathedral Choir, kwa mara ya kwanza kabisa wakiliimbia jina la Yesu Kristo mzaliwa.
Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Njooni tuimbe, tumshangilie leo, Bwana kazaliwa. Haleluya, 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 Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Haleluya, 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 Bwana Yesu kazaliwa, furaha na shangwe. Wachungaji porini walisikia sauti ya malaika, wakaogopa. Malaika akawaambia, msiogope, waleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Malaika akawaambia, msiogope, waleteni habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, kwa watu wote. Leo ni shangwe, Bwana Yesu kazaliwa.
Jamani, Bwana Yesu anakaribia kuzaliwa, shangilieni.
Haya basi mtazamaji, ni furaha ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaye mlezi wa kwaya hii na yeye ndio mfadhili mkuu wa kwaya hii.
Mimi kwa jina na wewe pia.
Heri ya Christmas. Tunatarajia Yesu atazaliwa hivi karibuni.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kusherehekea siku ya hii Christmas na kwaya yetu hii ya BCC. Kwanza niwapongeze TBC kufika hapa Bukoba na kuweza kusherehekea na sisi kwenye sikukuu hii ya Christmas.
Sasa pengine ujitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani?
Mimi kwa jina ni Aaron Kabunga, wakili wa kujitegemea. Ni mfadhili wa kwaya hii na mlezi pamoja na mwenyekiti wa wafadhili wa kwaya hii ya BCC.
Huwa hivi, ili mtu awe mfadhili wa kwaya anatakiwa ana sifa ipi?
Hatakiwi kuwa na sifa yoyote, sana sana ni sifa ya kujitolea, kuona kwamba hawa wanakwaya wanafanya kitu kizuri, wanamtukuza Mungu kwa nyimbo. Kwa hiyo unauiwa kufanya hivyo. Na sio lazima uwe na pesa nyingi au uwe na uwezo mkubwa, ni kujitolea tu. Kwa hiyo na sisi tunajitolea kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Kwako wewe ni kitu gani unahisi kwamba kilikugusa mpaka ukawa ni mfadhili wa kwaya kubwa kama hii ya BCC?
Kilichonigusa mimi mwenyewe ni kwanza mimi ni Mkristo mzuri, halafu mpenda kwaya, halafu na kilichonigusia zaidi ni wanakwaya wananipenda sana na wananisaidia sana kwa maombezi, na Mungu anaendelea kunijalia kutokana na sala zao na Wakristo wengine.
Katika Christmas hii nyingine unatoa ujumbe gani mahususi kabisa kwa watazamaji wa TBC1?
Ujumbe wangu ni kwamba tusherekee siku ya hii Christmas vizuri, kwa raha na kwa kumtukuza Mungu, badala na tuache matendo mabaya, na Mungu ndiyo anayopenda hayo.
Toka lini umeanza kuwa na kwaya hii?
Nimeanza kuwa na kwaya hii na nadhani takriban miaka 10 iliyopita. Na tumefanya mengi, kununua vyombo, mavazi mbalimbali kama hayo unayoona wamevaa, yote nimefadhili mimi.
Unatoa ujumbe gani kwa watu ambao pengine wana pesa, wana mali, wamejaliwa na wanataka kumtumikia Mungu kama unavyomtumikia Mungu kwa kutoa mali zako, kuchangia watu waweze kumsifu Mwenyezi Mungu?
Najua watu ambacho hawaelewi ni kwamba kila kitu mtu alichonacho, ikiwa ni uhai pamoja na mali zote zinatoka kwa Mungu. Sasa na waasa wananchi wote na hasa wa Bukoba na duniani kote wasaidie angalau kutoa sadaka kwa kwaya hata kanisani, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanamtukuza Mungu na Mungu ataendelea kuwajalia mema zaidi na mali zao zitakuwa zaidi, kwa sababu mali bila kumjua Mungu ni sawasawa na bure, zitatoka na wewe utabaki mtupu.
Walipofika Betlehemu waliona nini? Yosefu na Maria wakifurahia Kutamaki kwa shangwe waliona nini?
Haya mtazamaji basi wa TBC1, kumbuka katika Jumapili hii ya leo ambapo dunia nzima inajiandaa na tukio kubwa kabisa la ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu atazaliwa. Hebu tafakari, Mungu anakuja duniani anajifanya kuwa binadamu. Hilo sio jambo la kushangaza, sio jambo la ajabu. Kwa Kwa kweli tuna haki kubwa kabisa ya kumwimbia na kumsifu Mungu aliye juu ambaye amemtuma mwanawe pekee kuja kuukomboa ulimwengu. Nyimbo ni tamu kabisa, lakini muda hautoshi. Tulikuwa tunaimba katika Jumapili hii ya leo na waimbaji mahiri kabisa wanaojulikana kwa jina la BCC ama Bukoba Cathedral Choir. Nilikuletea kipindi hiki cha nyimbo za Christmas kutoka katika mji huu wa kihistoria wa Bukoba. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine tukutane tena katika kipindi kingine cha nyimbo maalum za Christmas ama Christmas Carol. Asante na kwaherini.